Watanzania waishio nje ya nchi wamehakikishiwa kuwa serikali inajali na kuthamini mchango wao kwa maendeleo ya taifa, na kwa sababu hiyo inaandaa kongamano la diaspora kila mwaka ili kuwapa fursa za kutoa maoni na mapendekezo yao. Akizungumza katika mkutano wa uzinduzi wa kongamano la nne la diaspora Ikulu Zanzibar, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Salim Maulid Salim amesema na kuwahimiza wanadiaspora kujitokeza kwa wingi kuhudhuria kikao hicho kitakachofanyika Zanzibar tarehe 23 na 24 ya mwezi huu Agosti.
Wito kwa wanadiaspora waliopo na wale ambao watatusikiliza kupitia vyombo vyetu vya habari hivi kwamba tunawataka tunawaomba in fact na kuwahimiza kwamba washiriki kwa wingi katika kongamano hili, kwa sababu ni kongamano ambalo serikali imewafanyia kwa ajili yao. Ni lao, kwa hiyo washiriki na waweze kuweza kuleta maoni yao ili serikali nayo baadaye ya kuweza kuyafanyia kazi. Kubwa ni hilo kwamba tunataka kwamba waweze kushiriki kwa wingi na kuna mambo mengi mazuri ambayo watayaona na watayapata, kama they will never regret.
Amesema lengo kuu la makongamano hayo ni kwa serikali na wanadiaspora kukutana, kubadilishana mawazo na kushawishi kuwekeza nchini kwao kwa maslahi yao na kwa ustawi wa uchumi wa taifa lao. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa kongamano hilo ambalo litawakutanisha washiriki 350 wakiwemo wanadiaspora na watendaji wa taasisi mbalimbali kutoka Tanzania bara na Zanzibar.